Kocha Fadlu Davids ameomba tena mchezo mwingine wa kirafiki. Hii ni mara baada ya mchezo uliopita dhidi ya Al Hilal wakipata sare ya goli 1-1, lakini akisema vijana wanaimarika zaidi, lakini wakati ambapo watu wapo kwenye mapumziko kwa ajili ya michezo hii ya kimataifa, anahitaji kupata tena mchezo mwingine wa kirafiki na pengine unaweza ukawa ni mchezo wa kumsaidia kiufundi zaidi. Kwa hiyo ni jambo kubwa kwake akipata mchezo huo kabla ya ligi kurejea tena baada ya mashindano ya hapa kutafuta tiketi ya kwenda kwenye michuano ya AFCON kutamatika.
Kabisa kabisa, na uzuri pia tumewashuhudia Simba wakicheza na Al Hilal na matokeo yakifahamika kabisa, timu hizo zikitoshana nguvu kufungana goli 1-1, na bila shaka Kamanda Jeffrey, mchezo umeutazama kwa namna ambavyo ilikuwa mechi ya kirafiki, kuna vitu umeving'amua kwa timu zote mbili, na Ijumaa hapa nilikuuliza Jeffrey kwamba je, ni kipimo tosha kabisa kwa Simba kuelekea mechi yao ya kombe la shirikisho barani Afrika. Karibu sana Kamanda Jeffrey, vitu ambavyo umeving'amua katika mchezo huo.
Ya, ni mechi nzuri Simba wamepata na unaweza kusema ni kipimo sahihi kwa sababu bila shaka wamefaidika. Wasingekuwa bora katika shughuli yao ambayo ni kucheza mpira kama wasingecheza mechi hiyo na timu ya level ya Al Hilal. Of course bado ni mechi ambayo ina ile tunasema urafiki ndani yake, kwa hiyo labda ushindani unakuwa ni mdogo, lakini kwa mfano kwa wale ambao walikuwa impressed na kiwango cha Aishi Manula, wale ambao walikuwa na doubt labda kwamba ni goalkeeper ambaye labda ame drop off in terms of quality, nadhani ni mechi ambayo imewaonyesha kwamba Aishi Manula bado anabaki kuwa one of the best keepers tulionao kwenye ligi.
Yeah.
Ukiangalia aina ya mipira ambayo alikuwa anaokoa kutoka kwa watu kama kina Serge Poku na wachezaji wengine wa Al Hilal ambao obviously ni wachezaji wenye quality, unaona kabisa kwamba hajaathirika in terms of kushuka kiwango kwa sababu ya kuwa nje ya uwanja, and maybe kusingekuwa na hata haja ya yale ambayo yalikuwa yanazungumzwa kwamba Aishi labda kiwango chake kimeshuka kiasi cha kutostahili kucheza Simba. Ukiangalia level ya wachezaji wengine, mtu kama Ateba mechi ya kwanza anafunga, ni ishara nzuri. Ukiangalia pia kiwango cha watu wengine hata yule Karaboue, wote Shamu.
Shamu, yes. Yeah.
For me watu walicheza vizuri na ni watu ambao watazidi kugain confidence kwa jinsi ambavyo Simba inazidi kucheza, jinsi ambavyo Simba inazidi kujitafuta na wao kadri wanavyozidi kuzoeana na wenzao, kwa sababu moja kati ya vitu vinavyoweza kuathiri wachezaji hasa wanaotoka nje ni kuhisi kwamba mimi hapa sina mchango ama sithaminiwi. Kwa hivyo the more wanavyocheza huku wakitambua kwamba bwana, hii ni timu ambayo mimi nastahili kucheza na ni timu ambayo inaniamini na inanitegemea, I believe kuna kitu. Of course watu wasiwe na matarajio makubwa sana na Simba kwa sababu ukweli ni kwamba kwa wingi huu wa wachezaji lazima waende taratibu, haitotokea kwa haraka, lakini of course ni kiasi cha mashabiki wao kumanage yale ambayo wanayatarajia wakijua kwamba hii ni timu ambayo wao pia wanashiriki kuijenga.
Ndio. Leon Ateba hakusubiri mechi nyingi kuweka mpira kambani, piga tap moja maridadi jemedari. Mimi binafsi nilifurahi sana namna ambavyo ile tapping yake ilikuwa si ya mchezo. Nikasema pana, hili swali nitalipeleka kwa jemedari. Ateba ni hatari kweli kweli, sio mshambuliaji tu, angalia alivyo tap ule mpira.
Bonge moja la mshambuliaji.
Lakini sasa sisi wadau tu tupeleke kwa kocha pale. Jemedari, unazungumziaje performance yake kwenye mechi yake ya kwanza, lakini pia inaonyesha kuhitaji mechi nyingi sana kuonesha kwamba yeye huu msimu anaweza kuwa na msimu mzuri kwa kufunga?
Yeah, tapping was good, lakini haikutoa tafsiri kwamba eti alicheza vizuri sana.
Ndio.
General nimeona mechi tangu inaanza mpaka yeye anatolewa kiwanjani. Alicheza, bado na yeye anaendelea kujitafuta kwa sababu ni mchezaji mpya.
Ndio.
Alichokifanya ni kufunga. Amefunga katika namna ambayo inaonyesha ni world class movement kwa wakati mpira uko kwa Chasambi na yeye alivyo anticipate kwamba mpira utakwenda wapi. Finishing was world class. Anafunga upande ambao mpira unatoka na goalkeeper akiwa anatembea anafunga kule mpira unakotoka. Sio kila mtu anaweza kufunga hivyo.
Ndio.
Urahisi unaweza ukawa kwenye nguzo ya kwanza, lakini ukiwa mfungaji wa kiwango kikubwa unajua kwamba wakati goalkeeper anapofanya movement unafunga upande wa pili ambao goalkeeper anatoka. Otherwise kwenye kucheza kawaida, yes, amekuwa na mchango on and off, na huwezi kumtegemea kuonyesha kila kitu.
Alichokuwa nacho kwenye mechi ile moja. Maana yake ni kwamba anaingia kwenye kipindi chake cha maangalizi. Kwa hiyo kwa namna alivyocheza anaweza akakuonyesha kwamba akikeep hiyo na akija akizoea anaweza akawa na mchango mkubwa sana kwenye Simba.
Jemedari, lazima tuwatafunie wale ambao wanatusikiliza kwa namna alivyocheza vipi, yani kwa namna gani Jemedari? Hebu kidogo hapo tupe nyama katika mazungumzo yake.
Mpira ni mchezo wa ushirikiano, na unapokosa kufunga unapaswa uwe kwenye mashirikiano mazuri kwenye build up ya mchezo.
Naam. Yeah.
Wewe unasimamaje mpira ukija kwako, mchango wako unakuwa nini? Kama timu imeamua kucheza na mshambuliaji mmoja, wewe ndio unakuwa mshambuliaji mmoja. Ni lazima uwe na uwezo wa kuhold, kutunza mpira walau kwa sekunde 4 mpaka 5 ili move baada ya mpira kuja kwako, wanaokuja kukusaidia wawe kwenye nafasi nzuri ya wewe kurelease mpira na bado kufanya movement nyingine ukawa sehemu ya hiyo move na kusababisha kufunga.
Yeah.
Lakini midfielders wakati wanapocheza mpira wakiwa wanapasiana wao kwa wao, taarifa au kinachofanyika ni kujaribu kuona movement za washambuliaji zitakuwaje ili wakupenyezee huo mpira.
Yeah.
Na siku zote kwenye mpira asiyekuwa na mpira ndiye mtu ambaye anataka apewe mpira na apewe kwa namna gani.
Yeah.
Akija akiwa anakufesi anakuja kwako, that means anataka kupewa mpira mguuni. Na baada ya kukurudishia anafanya nini? Akitani akaongeza speed, that means anataka overhead pass. Ukiwa na mpira movement ndio zitakuonyesha anataka mpira apelekewe kushoto, apelekewe kulia, apelekewe wapi. So katika kufanya hivyo alikuwa anajitahidi. Kuna wakati anapewa mpira, ana hold mtu mmoja, ana release pass, bado anafungua, anapewa, anacheza na mtu mwingine.
Yeah.
That was good, lakini huwezi kutegemea akafanya kwa 100% wakati mtu yuko katika kipindi chake cha maandalizi na anacheza mechi yake ya kwanza.
Naam.
Kumalizika, amezungumza mengi kweli kweli.
Kabisa, akichagiza anahitaji mechi nyingine ya kirafiki.
Naam.
Anahitaji mechi nyingine ya kirafiki.
Bado hajatosheka.
Anaona kabisa bado.
Everybody performed well and it's a good headache as a coach to have when players are performing and putting up a hand, and it gives competition to the line.
Kila mtu amecheza vizuri mchezo huu wa kirafiki. Ni mchezo muhimu wenye ladha ya mashindano ya CAF Champions League au CAF Confederation Cup.
We need to get from these CAF games, whether we learn these lessons now.
Ni mchezo ambao niliuhitaji awali na kila mtu ameonekana hii leo akicheza, hasa katika eneo la kushambulia.
As a coach, I was warning them at half time, and exactly what I said happened. And you can only learn so much if you experience it, and better we experience it in a friendly match rather than when we travel to Libya and we surprise.
Ateba ameonekana kwa mara ya kwanza, lakini bahati nzuri amefunga pia. Kwa hivyo ni jambo ambalo sisi kama Simba tumelitarajia, lakini kiufupi nimefurahishwa namna ambavyo tumecheza.
It was Ateba's first game, playing with our playing with Chasambi, playing with Kibu, who's not yet Ateba, who's only in third week of pre-season.
Tumecheza vizuri hii leo, ikiwa ni mwendelezo wa kile ambacho tunataka kukifanya dhidi ya Al Ahli Tripoli ya Libya.
So it's early, and it's exactly what we need from our entire squad to be able to push each other, stay relaxed, because there's another one waiting to play.
Kiufupi nimefurahishwa sana ukiangalia ukuaji kwenye kikosi, ukiangalia mwendelezo na ukuaji kwenye kikosi.
And exactly what I wanted out of the game, I achieved, and I'm really, really happy with what I saw.
Sauti ambayo umeisikia hapo ikisikika ni kocha Fadlu, lakini ambaye ametafsiri ni Mr. Reporter Nasibu Mkomwa kwa uzuri kabisa kabisa. Ni mambo hayo kwamba anahitaji mechi nyingine ya kirafiki, na bila shaka tutagonga hodi katika uongozi wa Wekundu wa Msimbazi, na tunamtafuta hapa Ahmed Ali kutujuza mechi ya kirafiki wanacheza na nani na mipango ipoje mpaka hivi sasa.
Rafiki, naam. Lini? Ndio. Kabisa.
Hiyo timu tayari imeshafahamika ni ndani ya Tanzania ama kutoka nje ya Tanzania. Yote hayo yatasikika hapa kwa uzuri kweli kweli. Na Juma, kama ambavyo kocha amebainisha hapo. Naam, kama kocha ambavyo amebainisha hapo, Ahmed hapa tunamtafuta atasikika kwa uzuri kweli kweli. Mimi naona ni kitu cha muhimu sana, na pengine hata kabla ya mchezo wao wa kombe la shirikisho barani Afrika, pengine wapate hata mbili zaidi, yani kuna hii iliyopita, hiyo nyingine ije iongezeke nyingine tena zaidi.
Kabisa kabisa. Wote tunakubaliana mkali wa dimba kwamba timu bado inatengenezwa, na kwenye ujenzi wa timu lazima apate michezo ya kutosha ya kirafiki ambayo itakuwa inamweka sawa zaidi ili apate timu ambayo imekamilika.
Yeah. Kabisa.
Kwa hiyo kama ameomba mechi, ngoja tuone itakavyokuwa, lakini naamini viongozi nao watampa kile ambacho anahitaji. Mwalimu na baadaye asija kalaumu, niliomba mechi sikupewa.
Na uzuri bwana, kitu cha msingi, na mimi huwa napenda sana mwalimu akihitaji mahitaji yake mtimizie.
Jana usiku tuliongea hapa na kocha wa Pamba Goran, anasema yeye ana miezi 10 tu ambayo amepewa pale kwenye mkataba.
Yeah.
Kwa hiyo muda ni mfupi, yani muda ni mfupi na mambo ni mengi.
Kwa hiyo makocha wanaotimuliwa mpaka sasa anasikia na anaona. Kwa hiyo mazingira kama hayo hata kina Fadlu wanaona kwamba pressure ni kubwa. Mechi mbili usipopata matokeo makelele yanaongezeka.
Kabisa. No.
Kwa hiyo lazima pewe mechi za kirafiki na aandae timu yake vizuri.
Okay, Hansi, kabla ya kutazama yaliyojiri katika ubao wetu, lakini mechi umeitazama na kuna vitu ambavyo umeviona kadiri siku zinavyozidi kwenda. Maanake tumeishuhudia Simba kwenye mechi za ligi kuu, lakini juzi wamepata kipimo ambacho kwangu mimi naona sasa ni tosha kwelikweli kuweza kuipima Simba ya Fadlu, lakini bila shaka kuna vitu vingine ambavyo lazima viongezwe zaidi. Ni vitu gani hivyo ambavyo Fadlu anapaswa kuvifanyia kazi zaidi ili mnyama Simba awe tishio bana kimataifa na msimu wa 24-25 malengo ambayo wamejiwekea yaweze kuwa timilifu?
Well, asante Paul Mkai. Nimetazama game na nimekuwa nawatazama Simba tangu kilele cha Simba Day. Nimekuwa nawaona Ngao ya Jamii katika game zote mbili walizocheza kwa maana ya dabi, lakini pia game dhidi ya Coastal Union, and then nimewatazama katika mechi mbili za ligi and then na mechi yenyewe ya juzi. Sitotaka kuzungumzia zaidi mifumo, sijui WM, rest defense, kwa sababu nimekuwa naelezea jinsi ambavyo Simba wanatoka nyuma, jinsi ambavyo wana attack kwenye transition. Lakini nataka nizungumzie vitu vitatu. Kitu cha kwanza ni aina ya goli ambalo Simba walifungwa. Ukimsikiliza Fadlu ni kama kocha ambaye anazungumza kwamba amefurahishwa na jinsi ambavyo wachezaji wake wamecheza, lakini I'm sure enough kwenye vyumba vya kubadilishia nguo lazima aliwawakia wachezaji kwa aina ya goli waliofungwa, kwa sababu tunazungumza Simba ya Fadlu wakipoteza mpira wanajaribu ku apply high pressure kwa maana ya kufanya pressing, lakini tazama goli walilofungwa. Al Hilali wameokoa mpira kwenye box, wamempasia Jaime Tandeng miaka 23, raia wa Senegal kutoka Jaraaf. Jaime ameanza kudrive mita 40 karibu na katikati ya uwanja hapa kwenye halfway line hapa, kapiga pasi mpenyezo kwenda kwa mfungaji Serge Pokou. Kitendo cha Jaime kuanza ku drive kutoka kwenye box mpaka mita 40 ni kama alikuwa anainua macho, ana dribble, anainua macho, hakuna mtu anayenifuata, okay, anasogea, hakuna mtu anayenifuata, anasogea mpaka akapata nafasi ya kupiga penetration kwenda kwa Serge Pokou. My goodness me, yani.